Wanasayansi wanafanya majaribio kuangalia iwapo dawa aina ya ibuprofen inaweza kusaidia wagonjwa walioambukizwa virusi vya korona walioko hospitalini. Timu ya wanasayansi kutoka hospitali za St Thomas na King's College wanaamini dawa hiyo inayotumika pia kuondoa maumivu inaweza kutibu wagonjwa wa COVID-19 wanaopata shida ya kupumua. Katika majaribio hayo, nusu ya wagonjwa wataongezewa dawa hiyo ya ibuprofen katika matibabu yao ya kawaida, ambapo mfumo maalum wa utumiaji wa dawa hiyo utatumika badala ya ile ya kawaida vidonge ambayo watu wengi wamekuwa wakiinunua. Wanatumai kuwa matibabu kwa dawa hiyo sio gharama kubwa na wanaweza kusaidia wagonjwa kutotumia mashine ya kusaidia kupumua. Kwa mujibu wa takwimu zilizokusanywa na taasisi ya chuo kikuu cha Johns Hopkins, zaidi ya watu milioni 6.3 duniani wameambukizwa virusi vya korona, huku watu 380,000 wakiripotiwa kufa na wengine milioni 2.7 wamepona.